Kabla ya mkutano wa baraza la madiwani huko Mtwango wilayani Njombe, afisa ustawi wa jamii halmashauri hiyo Avelino Chaula ametoa elimu kwa madiwani juu ya ulinzi na usalama wa mtoto kwa madiwani na maofisa watendaji wa kata, na kwamba katika matukio hayo yote, lakini matukio ya utelekezaji yameripotiwa mengi zaidi kuliko mengine.
Jumla tuna matukio kwa miaka miwili tuna matukio 161, ile iko kwenye ukurasa wa pili pale jumla. Lakini matukio yanayoongoza kwa wingi ni utelekezaji. Ukiangalia jumla ya utelekezaji mwaka wa kwanza tuna matukio 42, ukurasa wa pili pale. Alafu mwaka wa fedha 2021 tuna matukio 57. Haya yaliyotufikia ofisini mangapi hayajafika, yameishia huko huko. Si inaeleweka? Tafsiri yake kwenye eneo hili tunatakiwa kuweka msisitizo, wazazi tuwabane sana. Wazazi wawajibike kulea watoto.
Kutokana na hali hiyo, baadhi ya madiwani wa kata mbalimbali wakiwemo Neema Mbanga, Isaya Miamba na Roida Wandelage wametaka kuwekwa kwa mikakati maalum ya kushughulikia changamoto za ukatili ikiwemo tatizo la kesi nyingi za ujauzito wa watoto kutomalizika.
Watoto wengi wanashikwa shuleni, wamepata mimba, lakini ukianza kuifuatilia ile kesi unaona tu imefanya nini, imeishia hewani. Kwa hiyo nilikuwa naona kama halmashauri tunatakiwa tuwe na kitu cha kuongea hapa ambacho kitaweka msisitizo.
Je, sisi madiwani na watendaji tuache kama yalivyo au kuna sababu ya msingi ya kujipanga upya namna ya kudhibiti mambo haya au ya kushughulikia kesi hizi kuhakikisha kwamba zinaisha?
Wana kawaida ya kusema kipi bora, nimfunge yule ambaye amempa mtoto mimba au nimwache ili anilelee mtoto wangu. Na kwa sababu mambo ya ukiukwaji wa sheria wanayafahamu, mimi naomba atujulishe, je, ni matukio mangapi ambayo wao kama ustawi wa jamii wamechukua hatua kuwachukulia wazazi?
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Njombe George Makacha ambaye ni mwanasheria na Valentino Ngoli ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo wamewataka madiwani na maofisa watendaji kuitumia mikutano yao ya hadhara kuhakikisha wanatoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii.
Lakini sheria inataka kama mtoto amepewa mimba hatua zichukuliwe. Kwa hapa tumeelekezwa sisi kama viongozi kushirikiana na wananchi katika maeneo yetu tutoe elimu ili wazazi waone uchungu wa watoto wao, na sheria inasema ile ya mtoto, kila mzazi ana wajibu wa kumtunza na kumlea mtoto wake.
Angalia kwa haraka unaweza ukasema yule, lakini wakati mwingine tukijitathmini hata sisi wenyewe viongozi, baadhi ya watendaji, baadhi ya wananchi ambao kabisa kabisa kwenye jamii wakati mwingine wangeweza wanaonekana katika mambo fulani ni kioo cha jamii, lakini wakati mwingine ni watelekezaji.
Katika ripoti ya afisa ustawi wa jamii ya halmashauri hiyo, kwa upande wa wanafunzi waliopata ujauzito ni 16 kwa mwaka 2020 na 18 kwa mwaka huu wa 2021. Kutoka Mtwango wilayani Njombe, mimi ni Gebo Gabrieli Elias.